Hello.
Vipi?
Poa sana, uko aje?
Uko poa bwana.
Mm.
Siku mingi.
Hii niko tu kuvumiliana na hii maisha bwana.
Unaendelea poa lakini. Kwa pande gani?
Nimetulia side ingine na hapa nyuma unakumbuka mahali tulikuwa Sunday ingine?
Eh,
Ya, nimetulia tu hapo mahali tulikuwa tumeketi tu.
naweza kukukuta huko.
Hata niko hapo saa hii.
Safi safi, wacha nikame hivyo.
Na sawa.
Haya.
Ah, vipi bwana?
Eh, ni aje?
Safi safi.
Long time bwana.
Kwa fiti bwana. Wewe umekuja kurelax huku.
Eh, pole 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 pole. Unajua ni kama umeongeza uzito sana bwana.
Hii gari ni kubwa. Gari ni kubwa bwana.
Hii gari siku hizi bwana ndio imekuwa mtu wangu wa karibu. Eh,
By the way, kutoka ile siku
toka ile nyang'au ni ienda na bibi yangu.
uliwafuatilia.
Yaani fuatilia nini anaenda huko akisema hata nyota yangu iliponyoka. Ilienda na nyota yangu.
Lakini huyo jamaa ni best lakini anaganga la madharau kivyake, si ndio?
Lakini mimi sijui ni mtu aina gani mimi. Hii ni kuvumiliana tu na maisha.
Na by the way ulichunguza ukajua maneno venye ilianza.
Nilikuwa najaribu kuchunguza but venye nilitokwa
Mm. Mhm.
bado nashindwa. Sidhani kama hapo kulikuwa na mapenzi.
Huyo jamaa ni kama alikuwa na plan. Nakumbuka ile siku tulipatana ile ya base.
Mm.
Unajua niliwapata mahali hawa watu.
Eh, niliacha uliniambia by the way.
Nilipata mahali na ile design walikuwa kuna maneno hapo.
Mm. Yaani nataka kumaanisha ni
Inawezekana ikawa hiyo ni deal ilikuwa imechongwa hiyo.
yaani nilitokwa tu hivyo.
Best yako.
Naona kile ikisema ati nyota yangu ishapotea, kumbe
Alikuwahi.
lakini ni kama tu nitampangia. Siwezi mwacha hivyo.
Nataka kumfanyia tena.
Ah, lazima tu nitafinya tu mahali. Hiyo uchungu yote? Ah, nitafinya mahali. Si hivyo, siwezi acha hivyo. Ama unaona aje?
Itabidi lakini unajua upime vitu bwana. Siku hizi unajua kuna sheria.
Huyo jamaa niezi. Si nilikwambia hata kipesa niezi. Sasa umesema nifanye aje?
Ndio nilikuwa nakwambia siku hizi kuna sheria.
Mm. Mm.
Na kuna kitu unaweza fanya ukifikiria ati unaweza kumfinya.
Mm.
Ikulambe wewe mwenyewe.
Ah, lakini kaa mbaya mbaya. Huwezi tokwa na jamaa hivyo tena ameenda na bibi yako.
Wewe najua sio unaongea bado kuna hasira.
Ni sawa lakini lazima tu nataka nimfunze tu a lesson. Hata kama akona kakitu haizi nifikia.
Nilikuwa naona unaonaje tumtafute tusikie.
Mm.
Unajua nilikwambia labda hawa watu
Ami mi siwezi kaa na huyo jamaa kikao moja.
nilikwambia labda hawa watu ni maybe walikuwa wanaongea story ama alikuwa anamuulizia tu.
Mm. Acha nikuulize kitu. Wewe vile uliwaona hiyo conduct yao ilikuwa aje?
Ndio ni vizuri upate information kutoka kwao.
Sina kuuliza wewe uliona ikiwa aje?
Okay, ilikuwa questionable.
Sasa nini ingine kama uliona kama kuna maswali hapo ndani?
Unajua unaweza fanya kitu bro ujipate uko ndani.
Sasa na aje nikwambie, hakuna kukaa. Kama huyo madamu alitoka na akatoka na vitu zangu.
Unaona nilikuwa nakwambia hivi, alikutoka.
Mm.
Na kuna venye unaweza jipeleka hapo, ujipate umetokwa na umeenda ndani.
Mm. Mm. Nimetoka na nimeenda ndani.
Uko ndani tayari.
Kama alitoka na vitu zangu, bibi na huyo akatoka naye. Kwa nini ingine?
Na si basi kama hutaki tukimkuta wachane naye, unausahau hizi vitu.
Ah, hiyo mali yangu siwezi acha hivyo hivyo.
Si umesema bro, si uko na do, si uko na do.
Hata kama niko na pesa, huyo mwanamke wangu lazima kwanza nichimbe nijue kuko aje. Siwezi acha hivyo.
Ni kama unamtaka ama vipi bro?
Sikumtaka, nampenda lakini hey, siwezi acha.
Eh.
Na kwanza huyo jamaa ndiye ananiambia ati sina nyota. Sasa
Mhm.
we ni kama tu hebu kwanza ama uende uchunguze kivyako uone venye kuko.
Unajua mimi nilikuwa naona kama unaweza kubali tukute huyu jamaa kwanza tujue ukweli kutoka kwake.
Hmm. Hiyo huyu jamaa nitagonga mimi.
Basi kama hutaki hivyo uachane na hizi vitu ziende.
Hmm.
Na usahau.
Hapana.
Bro uko na do. Unaweza pata demu mwingine, nini mbaya?
Goja. Ni sawa, lakini si ati kuachilia hivyo. Nikipata mwingine akuje tena nitoko hivyo. Kila saa nitakuwa katoko katoko kila saa.
Unajua watu hawafananangi.
Kwa hivyo
Unaweza amua upate mwingine hata mzuri.
ni sawa, lakini kwanza tujue hii kiini ya hii mambo ilitokea wapi. Sawa? Mm.
Kwa hivyo si tufanye hivi. Basi kama hutaki hizo zote ni unipee time.
Mhm.
Twende tuchunguze huyu jamaa. Hii kitu kindani yake.
Mhm.
Kwanza nijue. Na mimi naweza mkuta tu huyu jamaa niongee na yeye.
Hebu enda uongee naye.
Nisikie venye maneno hiyo. Akiniambia nitakuja kukwambia.
Ni sawa. Lakini yeye siachani nayo tu hivyo. Lazima nimfunze alafu.
Akinihepa nitakuja kukwambia haina.
Kwani yeye hawezi enda kutafuta wasichana huku na venye wengi, lazima achukue bibi ya mtu.
Mabeshte wanakuanga hivyo saa zingine.
Hapana, nayo tunamfunza venye mabest wanapaswa kuishi.
Hebu tuchunguze alafu nitakuja nikushow. Si ni sawa?
Ah, ni sawa brother. Haki haki. Asante sana. Sawa. Safi safi. Pamoja?
Nimelia bwana.
Sawa, hakuna shida.